Kumekuwa na upotoshaji katika mitandao ya kijamii hususan katika akaunti ya Uzalendo wa Kitanzania kuhusu alichokifundisha mtumishi wa Mungu siku ya Jumapili ya tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2021 majira ya asubuhi kwamba mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa Bulldozer amehalalisha wanawake kuchepuka kwenye ndoa zao. Alichokisema mtumishi wa Mungu ni mfano alioutoa kuhusu nguvu ya mwanamke anavyoweza kusimamia na kulea familia yake pindi mume wake anapofariki.
Mama akiondoka abaki nani?
When a woman leaves, there's only and a man is left.
Baba. Sema amen. Ujue huyo baba mpaka nyumba istawi, huyo mtu ni gangari, ameamua kweli.
Know that for sure that man, for a house to stand, it has to be very strong. And he has truly decided.
Na sio kwamba ni wababa ni wabaya, ndivyo walivyo.
Not only not that fathers are bad, but that's just the way they are.
Sema amen. Hello, baba kuamua lolote saa yoyote inawezekana.
For to decide anything at any time is possible.
Sema amen. Ina wamepewa hivyo, lakini mama akishasema hawa lazima niwakuze, lazima watoto wangu wasome, lazima watoto wangu wafanikiwe, niko tayari kujifunga, na hata kama atachepuka kwenda nje, ataenda kuchukua kule alete ndani.
That like that. But a woman, when they say something, I need to raise this. My children must go to school. My children must work. I'm ready to buy myself. Even if they... Hallelujah.
Ila msichepuke. Sina maana nimeruhusu.
Kwa mafundisho na ibada mbalimbali kutoka kwa Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube channel na Instagram kwa jina la Arise and Shine Tanzania. Mungu abariki, karibu sana.